Zilizomo kapuni na waleti Mwaipopo.
Tumekwama na mvua. Wale wazee wetu wakifanya matambiko kule kijijini wanasema bara, kuna ngoma yao wanavaa kaniki jadi, wanatumia nguo nyeusi kama hii, wanacheza. Baada ya wiki moja baadaye wanakuja asubuhi mapema sana kuja kuogesha maji huu mbuyu na kuombea wapate mvua na wao matunda yao yastawi au mimea yao istawi pamoja na sisi wenyewe binadamu. Lakini mwanamke anayetakiwa kuja hapa anayefikia miaka 60 mpaka 70 vikongwe. Usije msichana kavaa pedo ndo akaja hapa, au kavaa modo kijana, haitakiwi kuja kuwachunguliza, maana wanakuwa wengi wanajitolea nguo zote zinakuwa wazi. Kwa hiyo wanakuogesha maji mbuyu wote wanaozunguka na mama. Baadaye wakishatoka hapa wanakwenda sehemu moja inaitwa kwa Sharifu kule uwanja wa ndege, wanapika chakula kingi. Kile chakula hata huyu wala mtoto tena unakwenda kula kile chakula. Kwa hiyo ndio historia za mbuyu. Lakini sasa hivi kutoka wale mabibi imevunjwa mila, kina dada zetu sisi hawajui ya kuogesha maji mbuyu, tunasema yale ya uongo tu, lakini sisi wengine tumeyaona. Kwa hiyo historia sasa hivi hawautumii mbuyu. Lakini
Na nyie hamjahamasisha labda watu waendelee kuenda.
unajua vijana sasa hivi hata ukamwambia twende kwenye koma, atakwambia mambo ya kipuuzi hayo. Kwa hiyo sasa hivi tunasema twendeni na wakati, wanaposema twende na wakati tu. Kwa hiyo ndio tunakwenda. Lakini wengine wanajua kabisa, wapo wazee wazima wanajua kuupepelea mbuyu. Kwa hiyo tofauti na hiyo unayoiona wewe yote, lakini mbuyu wenyewe hasa huu hapa wenyewe unajua utakuwa ndo mama au bibi huu.
Unaweza kuwa umekaa hapa kwa muda gani huu mbuyu labda eneo?
Huu mimi nasema si chini ya miaka 100 nafikia. Maana mimi sasa hivi nagota miaka 50 au 60 au 49. Kwa hiyo mbuyu nimezaliwa nimeukuta. Na mama yangu mimi mzazi kaukuta akifa na miaka 70.
Hali yenyewe uko hivyo hivyo.
Je, itakuwaje usipate miaka 100? Maana babu yangu kafa chini ya miaka 100. Na anasema kaukuta umbuyu. Akiitwa Naoda Mmadi maarufu Mkenge. Huyo babu yangu mimi mzaa mama. Na kaukuta umbuyu.
Tuko eneo la Panga Mbuzi, lakini licha ya Panga Mbuzi kuna popo wengi sana kama unavyowaona hapo, ambapo pia tunaambiwa wanaweza wakatulizwa na wakatulia. Hebu tuone hilo tukio la kutuambia kwamba wanatulia.
Na nilikupa taarifa mwanzo, hatukuviandaa vifaa
Kwamba kuna vifaa vyao maalum.
maalum, tunachukua udi, marashi, tunakuja kuongea. Na mimi mwenyewe ndio naweza kuongea, naitwa Haji Ahmad Ali maarufu Chepe. Ukiuliza kwa Kivinje masoko kina Deo wananifahamu jina la Chepe. Popo hawa wanafuata ubaridi na majabali ya kupumzika wao. Kila binadamu ana nyumba na wao hii ni nyumba yao toka asili. Kwa hiyo vile vile tuna tambiko humu ndani, tutakuja kutambika sisi na wazee wetu, tunaomba yetu tunayotaka. Hata popo unazosikia wewe kelele, unapowatimizia vyao kelele zinakuwa zinaishia, utakuta baridi kabisa.
Tena ambapo hawang'ati kweli.
Hawa kung'ata na ng'ata, lakini sio ung'ataji unaofikiria wewe kusema muda wote utakuja kung'ata. Wao wanakuwa kama watu askari wanalinda ile eneo. Na kila muda saa 12 jioni wanatoka na safiri na bara kula vitu. Na saa 11 alfajiri wanarudi hapa hapa, hawapotei njia wala nini. Na huko mpaka huko ndani ukienda utakuta hivi hivi. Kwa hiyo
Na tukiwahesabu wanaweza kuwa kama labda popo ngapi?
hawa sio kuhesabu, haya kuhesabu kwa makorija, labda tuchukue kompyuta tuweze kuhesabu kwa kompyuta.
Lakini kwa kuwakadiria jinsi walivyo, maana tunaona huko wengi, wengine bado wako
Hawa mimi nasema hata 10,000 wanapita, maana tukiingia chumbani utakuta hata 10,000 wanapita. Hawa wadogo sana, kuna mipopo yenyewe hasa iko ndani, mmoja akitolea labda cha watu 8 9 ni mboga ya siku moja. Kwa hiyo ndio maana mimi nimekaa hapa sio hofi kwa sababu wataja kuning'ata. Hata kinitoja mgongo utakuta mimi natembea naye.
Kuna mtu anatua kwenye mgongo? Sasa hiyo mimi sitaki kutoa kwenye mgongo, hiyo mimi sihitaji.
Hizi ndizo zilizomo kapuni na waleti Mwaipopo.